Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na wimbi kubwa la ongezeko la matumizi ya dawa za nguvu za kiume. Mheshimiwa Mwenyekiti, enzi zenu nakumbuka kulikuwa na mkuyati, lakini sasa hivi kuna Super Moringe, Mundende, Super Gafina, Nyasosi Mix, Super Shaft, Sado Power, Amsha Mzuka, Congo Dust. Na hii Congo Dust imeonyesha kuwa na mafanikio makubwa. Je, serikali imeshafanya utafiti nini inasababisha tatizo hili la watu kutokuwa na nguvu za kiume kupelekea kutumia sana hizi dawa?
Wewe una uzoefu mkubwa sana eh? Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mlinga kama ifuatavyo. Sababu zinazopelekea kupungua kwa nguvu za kiume ni nyingi, ikiwemo magonjwa mbalimbali kama vile kisukari na msongo wa mawazo na kadhalika. Kwa hiyo kuna sababu nyingi zinazopelekea matatizo haya, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakitafuta ufumbuzi wa tatizo hilo. Ninachoweza kusema hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba ziko dawa zenye mada ambazo sio za kikemikali ambazo ni bora zaidi zitumike kuliko kemikali. Na katika hili, kama nilivyosema awali, TFDA wanao uwezo wa kubaini ni dawa gani ambazo zinasababisha madhara na zile ambazo zinasababisha hakuna budi kutolewa taarifa mapema ili ziweze kuondolewa kwenye soko. Lakini tunatambua kwamba sasa hivi kuna dawa zilizopitishwa na mamlaka za udhibiti ambazo zinauzwa kihalali kabisa za kuweza kuongeza nguvu za kiume na ambazo hazijaripotiwa kuwa kuna matatizo kama ya athari zinazopelekea kutokana na matumizi ya dawa hizo. Ushauri wetu ni kwamba wanaotaka kutumia dawa hizi waendelee kutumia zile ambazo zimethibitishwa kitaalamu na wasitumie zile ambazo hazina uthibitisho ili wasiweze kupata madhara.
Mheshimiwa Susan Lyimo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wimbi kubwa la wanaume na vijana kutumia dawa za kuongeza nguvu za kiume, sasa hivi kuna baadhi wanatumia dawa za kukuza maumbile ya kiume. Nitaka kujua nini madhara yake na ni kwa nini wanafanya hivi.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Susan Lyimo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Sikilizeni basi majibu mazuri hayo.
kumekuwa na taarifa nyingi za dawa zinazoweza kukuza maumbile, na mimi wito wangu ni kwamba watu waendelee kuhakikisha kwamba hawatumii dawa yoyote ambayo haijasajiliwa, haijathibitishwa kitaalamu, kwa sababu inaweza ikasababisha madhara. Na wale ambao wanatoa taarifa hizi bila ya uthibitisho, kwa kweli wanafanya kosa na wanatakiwa wachukuliwe hatua. Kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba hakuna dawa yoyote ambayo kitaalamu imethibitishwa na imepewa kibali kwa ajili ya matumizi kama hayo. Kwa hivyo nawaomba Watanzania wawe makini wanapotaka kununua dawa kama hizi, kwa sababu zinaweza zikawa zina madhara. Na tungependa wananchi watoe taarifa endapo wamewahi kutumia na wamepata madhara yoyote, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.